Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Chakula, kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, waziri mwenye dhamana ndani ya ofisi ya Rais, kwa kuweza kujibu maswali haya vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niongeze majibu machache kutokana na maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Felista Bura, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jana tu wakati Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo alipokuwa anawasilisha hotuba yake hapa bungeni, alieleza pia juhudi za ziada zilizochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa na bunge kwa ajili ya vijana zimeweza pia kuwafikia vijana hawa wa vyuo vikuu ambao wamekuwa wakipenda kujiajiri katika shughuli mbalimbali za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao vijana wengi ambao tayari wizara hiyo ya vijana imeanza kuwashughulikia. Mfano, tuna vikundi vya vijana kule Ngara, kwa mfano kikundi cha Ngara Youth Foundation. Vijana hao wamekopeshwa takriban milioni 30 karibu katika kila kikundi. Wamekopeshwa fedha hizo kupitia wizara yetu hiyo ya vijana, Habari, Vijana na Maendeleo ya Michezo. Sasa ninachotaka kusema hapa Mheshimiwa Naibu Spika ni nini? Nitoa wito kwa halmashauri zetu zote, kwa sababu tayari fedha hizo zipo na upatikanaji wa fedha hizo umeshatolewa maelekezo na wizara inayohusika. Kwa hiyo tunaomba sana halmashauri ziwa coordinate vijana hao katika maeneo waliopo, na baada ya kufanya hivyo wawasiliane moja kwa moja na wizara yetu ili fedha hizi tunazotenga na bunge ziwanufaishe hasa vijana hao wasomi ambao wanataka kujiajiri kwenye vikundi kwa kutengeneza ajira mbalimbali kwao wenyewe na kwa vijana wenzao. Kwa hiyo halmashauri kwa kweli tunaomba sana zizingatie kwamba zina wajibu wa kusimamia hili, zianzishe SACCOS za vijana, ziwatambue vijana hao, wawasiliane na wizara ili juhudi hizi za serikali ziweze kuwafikia vijana wengi katika nchi nzima ya Tanzania.
Asante.